Gensley. Gensley. We Gensley.
Wa vipi mkatili? Kwa unatuona si boya, utopolo, makolo au wachumba kabisa, sio? Yaani mazingira yako tumeyafanya fresh, afu ila yetu unaanza kuleta kipengele. Wa sasa sikia mwanetu. Usipotoa mazingira yangu mimi nakusaula hapa hapa.
Ah, familia. Kweli dili moja litugombanishe mshikaji wangu, wakati kuna madili kibao yanakuja mbele hapo. Anyway, tulia basi na hii hapa kwanza, au sio? Alafu jioni nitamalizia, kuna mazingira fulani yaweka sawa.
Ah? Wasai ndo nini mwanetu? Kwamba nikafate nyanya au lete lipstick nikupake, sio upendeze yani.
Okay, ongezea na hii hapa nyingine basi. Da! Hapa nishaharibu kazi ya madam. Inabidi nimtafute nimpange kabla hajashtukia huu mchongo.
Ah, okay. Sasa hapo kama nusu saa nitakuwa nimeshafika hapo, natokea shambani kwangu. Hapo.
Unashtuka nini? Unanitolea macho kama mbilimbi. Sasa nisikilize. Leo utajua cha mtema kuni. Wamekushindwa hawa wajinga, lakini sio mimi Kakula Nsenjere negwa kumabwe ningutakuta. Leo ninakunyoosha. Utaenda huko walikoenda wengine. Shenzi takataka wewe. Kakula Nsenjere. Naamini leo ndio siku atayosherekea Marieta. Atafurahi na kupiga vigeregere. Maana umewasumbua watu sana, sijui unalindwa lindwa na pumbavu fulani tu. Leo nakunyoosha. Kumbe ni wewe Shamsa. Tena sio Shamsa ka Shamsa. Unataka nini?
Kabla sijakufanya kitu kibaya, ondoka haraka sana. Na iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia Edi. La sivyo, itakuwa mara yako ya mwisho kuishi kwenye dunia hii.
Yaani wewe Shamsa unaweza ukaniharibu mimi, ukanifanya kitu kibaya mimi. Naye Kakula Nsenjere, usijisaulishe mama. Tena usijisaulishe. Huu ulimwengu ni ulimwengu wa wanadamu, sio ulimwengu wa majini. Nitakachokufanya leo nitakurudisha ujinini, tena ukiwa maiti si hai. Maana hata majini mnakufa kama viumbe vingine. Ulimwengu ni wa wanadamu.
Skadi za kitoto hizo. Wewe ni mtoto mdogo, ngoja nikunyooshe. Na hicho sasa. Wapi uko Marieta? Ule kogo Marieta ne mwana wa kulisu ipimba, nimefanya kazi yangu. Hakuna cha Shamsa wala takataka gani. Shamsa.
Mpunguzie adhabu kisha mwache ende zake. Mdogo wangu, tunatoka kwenye koo ya majini safi. Haupaswi kuua, utajichafua na utapunguza heshima yako jinini.
Walimwengu wana kiburi na dharau. Sasa mimi ningewadhibiti vipi kama sio kuwaua?
Wewe una uwezo wa kufanya mambo mengi ya kuwadhibiti pasipo kuwaua. Una uwezo wa kuwanyang'anya nguvu walizonazo na kuwabakiza walimwengu wa kawaida. Shamsa, pia baba akaniagiza fanya hima ubebe mimba ya Edi.
Unajua, nilikuwa nimemdhibiti kabisa Edo na nilikuwa mwishoni kummaliza, kuiteketeza roho yake kabisa asiwepo duniani, lakini kikatokea kipingamizi kizito sana ambacho kikasababisha mpaka mimi kuwa katika hali hii, na si kingine ni Shamsa. Shamsa alitokea akapinga maamuzi yangu ya kutaka kumuua Edo, na nilimtupa kabisa chini Edo, ndipo nilikuwa nataka kummaliza. Ukatokea upinzani mkubwa wa Shamsa, tumepigana sana mpaka naona katika hali hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujammaliza Edi? Hajafa na kazi imekushinda, si ndio?
Sina hakika, lakini nilikuwa nimempeleka chini kabisa, ndivyo nilikuwa nataka kummaliza yule. Akatokea Shamsa na kupinga maamuzi yangu ya kumuua Edo. Kwa kweli amenikasirisha sehemu kubwa sana. Sasa mimi nataka nikuhakikishie kitu na nikwambie kitu. Kakula Nsenjele wa kazi ni mshindi. Hakuna kazi anayoanza Kakula Nsenjele kesho njiani. Nikuhakikishie tu ni kwamba nitamdhibiti huyo Edi pamoja na hayo majini na kuwafutilia mbali, kuwapoteza kabisa hapa duniani. Haiwezi kunishinda hiyo mimi. Sio, unanielewa mama? Lazima Edi afe pamoja na majini yake. Kwa sasa Edi tunatakiwa kumuulia ndani, sio nje tena, kwa sababu pale nje ulinzi wake ni mkali sana, hatuwezi kufanikisha, ila tumuulie ndani. Nanielewa mama?
Wewe si mara ya mwisho wewe ndio umeshindwa kabisa kumdhibiti huyo Edi, mpaka ukanitia aibu mimi mbele ya yule Edi, sio wewe? Haya, kumuulia kwake wapi? Haya, unawezaje kufanya na katika hali yako hiyo?
Ngoja nikwambie mama, kuumwa sio kufa. Nitahakikisha mimi napona. Hapa nipo kwenye tiba. Tiba yangu ni muda mchache na kuwa nimepona. Nachotaka kuambia ni kitu kimoja, ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri ipasavyo, na kuagiza, nenda katafute mfupa wa mbuzi Katoliki, na maanisha mfupa wa nguruwe, kisha ufanye unavyoweza mama, usije ukakosea. Pambana unavyoweza kushoto na kulia, nenda kauweke mlangoni kwa ndani kwenye nyumba ya Edi. Sijui unanielewa? Ule jini Shamsa itakuwa mwanzo na mwisho kuingia pale, kwa kuwa kutakuwa na mfupa wa mbuzi Katoliki. Hataingia kabisa, tutampoteza kabisa.
Halo.
Halo kiongozi.
Naam mkuu.
Kwema.
Kwema.
Oya, unasubiriwa kwenye kikao mpaka sasa hivi mbona hujatokea?
Na?
Unasubiriwa kwenye kikao mbona mpaka sasa hivi hujatokea? Uko wapi?
Aise, nakuja sasa hivi. Sasa hivi ninafika muda sio mrefu hapo.
Mbona kama umerudi kulala ndugu yangu?
Hapana, sijalala. Kuna sehemu tu hapa nilikuwa nimekwama ila nakuja sasa hivi.
Haya. Kikao sasa.
Ah, poa mkuu.
Hapo.
Jamani. Hizi nilikuwa shambani. Hapa nimefikaje? Na mbona shingo inaniuma? Oh. Nimevaa na viatu. Hauna ota. Joshua.
Halo.
Hey, halo.
Edi.
Naam.
Samahani kaka, tunaweza tukaonana kule maeneo ya gorofani pale.
Saa ngapi?
Mida hii.
Ah, hapana, mida hii ndugu yangu na kikao sehemu nasubiriwa, kwa hiyo mida hii nitakudanganya, labda tungefanya jioni.
No, Josh. No, Edi, ni jambo la muhimu sana kaka. Please, naomba mara moja.
Umesema maeneo gani?
Maeneo ya gorofani hapo.
Hapo uwanjani.
Uwanjani hapo hapo.
Lakini hilo jambo lako halichukui muda kwa sababu nasubiriwa muda mrefu sana.
Hazizidi dakika 5 kaka.
Ah, basi sawa, najiandaa hapa naoga chapo alafu nakuja.
Kwa bwana kusubiria kaka.
Ah, poa.
Madam, kale kabinti ka Irene ambako tulitaka kutumia kwa ajili ya kumtilia sumu Edi, Kamefuatwa na shangazi yake na kamerudishwa kijijini. Sasa sijui hapa tunatumia njia gani nyingine.
Tatizo lako unapenda kupita njia ndefu. Ungepita shortcut, haya yote yasingekuwepo. Wewe kazi ya kufanya siku mbili tatu, unataka ufanye mwezi mpaka mwaka.
Hauwezi kuamini madam. Yaani kama ni ng'ombe nilikuwa nimeshamla kabisa, umebaki mkia tu. Yaani yule binti angebaki hata siku moja tu. Ah, mbona kazi ya Edi ingekuwa imeshakwisha mapema sana.
Sikia, hebu achana kwanza na hayo mambo ya huyo binti. Kuna kitu kimoja nataka unitafutie haraka sana.
Kitu gani tena hicho?
Nataka unitafutie mfupa wa nguruwe. Ikiwezekana ni upate leo leo.
Ah, hiyo kazi nyepesi kabisa, afu vitu vyangu hivyo. Sasa unajua cha kufanya ni madam, nipe 20,000 tu.
Yaani wewe hata kazi hujaanza umeanza kudai pesa. Haya 20,000 ya nini?
Ah, madam. Sasa hapo hujaelewa kitu gani sasa? Eh? Kilo moja ya nyama ya nguruwe inauzwa shilingi 15,000 na hapo bado hajaungwa. Maana yake sasa si kwenye nyama ndo kuna mfupa? Eh?
Sasa sikiliza. Tumia pesa yako. Mimi nitakuingizia 50,000 pamoja na posho lako.
Mambo si ndo hayo sasa. Unakula kwanza afu ndo unafanya kazi. Maana imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Sasa mimi nakula kwanza afu ndo nafanya kazi.
Zile pisi 10 za jinsi utazipeleka Tabata. Ehe, alafu baadaye Chacha ataleta pisi 50 za viatu, ambapo kwenye zile pisi 50 kuna pisi 25 za Air Jordan zenyewe utauza 45 kila moja. Alafu pea 10 ni za Reebok zenyewe utauza 80,000 kila moja, na zilizobaki ni za Travolta zenyewe ziko juu kidogo, utauza laki laki kila moja. Sawa basi, sawa, poa, baadaye. Joshua, mambo vipi?
Edi, jinsi ulivyo na mwili wako, ulivyo mpole, mtaweza zania kwamba unaweza ukatembea na watu rafiki zako.
Hivi unajua kuna matani mengi sana ya kutaniana, lakini sio haya ya kudhalilishana.
Siku zote mtu anapoambia ukweli huwa anachukia, kwa sababu ukweli huwa unauma. Edi, umekosa utu hata kidogo. Umeamua kuwa msaliti kabisa. Wewe unakutembea na mke wangu mimi? Sikia mbwa wewe. Kama umezoea kuwachezea wajinga ni hao hao ndio utakuchezea. Sio mimi. Mimi ni maskini jeuri. Naweza nikakupokonya hata sasa hivi uhai na hakuna nitachojali. Sawa? Mimi jela sikuogopi. Mimi jela nyumbani kwangu. Naenda na naishi vizuri tu, panakuwa maskani, napata masera wengi tu. Kwa hiyo wewe unajiona wewe ni gwiji, wewe ndio kidumu, unajua kutembea na wake za watu. Unajua namna gani mke anauma wewe? Mimi mke nimemtolea mahari, dunia nzima inajua ni mke wangu, nimemweka nyumbani. Afu unaenda unambonya kishamba kishamba. Ha?
Unaniua.
Leo kazi unayo. Nataka nikufundishe uwajue na washenzi wenzako kwamba mke wa mtu anauma. Mke wa mtu ni sumu. Ndio nakupeleka kuzimu mbwa wewe. Nisikilize. Wewe usizoea kubonya vya watu, unaona simple. Yaani mimi naoa mke wangu, dunia nzima inajua kwamba yule ni mke wangu. Afu wewe rafiki yangu kweli wa dhati unaenda unambonya. Unajua mke anauma kiasi gani mbwa? Nakuuliza, unajua mke anauma kiasi gani?
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, itakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah.